Marekani ni kiranja mkuu wa demokrasia duniani. Shambulizi la Nagasaki na Hiroshima ni matokeo ya Manhattan Project na ndio mwanzo wa kuundwa kwa silaha angamizi duniani. Muandaji ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasia, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Katika ulimwengu wa kawaida, kama nilivyoelezea mwanzo kwamba Marekani hafanyi mambo yake kwa hasara hakika. Siku zote wanaangalia maslahi kwanza na wako tayari kutumia nguvu kubwa za kijeshi kuhakikisha wanapata kile wanachokitaka. Kuanzia mwaka 1940 Marekani kupitia kwenye kile kilichojulikana kama Manhattan Project. Huu ulikuwa ni mpango kabambe wa kutengeneza silaha angamizi ambazo Marekani alitaka kuzitumia kwa wale wanaomsumbua katika kutekeleza majukumu yake nje na ndani ya Marekani. Projekti hiyo iliyoanzishwa na kutiliwa mkazo na upatu na Henry Truman ambaye hapo awali alikuwa ni msaidizi wa Franklin Roosevelt. Mpango huo ulijikita zaidi katika kutengeneza bomu la atomic kwa ajili ya kuwashambulia maadui wa Marekani ikiwemo Japan, Ujerumani pamoja na Urusi. Siku zote taifa hilo kubwa duniani linaposhindwa kutumia njia ya kawaida, basi wanatumia nguvu za kijeshi. Kwenye mkutano wa Potsdam uliofanyika tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 1945, Rais wa Marekani Bwana Truman alivujisha siri ambayo iliwashangaza wengi. Truman alijigamba kwamba Marekani tayari ana makombora angamizi ama silaha angamizi, atomic weapons. Alikuwa anafikisha ujumbe kwa maadui zake, sana sana alikuwa anamtumia ujumbe Joseph Stalin kutoka Urusi. Na hata hivyo, wanahistoria wanadadavua kwamba Joseph Stalin hakuelewa kilichokuwa kinaendelea, lakini hata hivyo alikuja kujua kwamba Marekani inajiimarisha zaidi kijeshi na kwa ajili ya kuitawala dunia na kulinda maslahi yake duniani kote. Twende mbali zaidi katika makala hii juu ya ukiranja wa Marekani na harakati za kuijenga na kuivuruga dunia ili kupata uwepesi ama mteremko katika kutekeleza mambo yake. Agasti mwaka 1945, Truman alitoa amri ya kuhakikisha Japani inashambuliwa vikali na kumfukuzia mbali huko barani Asia ambako alikuwa amejitwalia maeneo mbalimbali ikiwemo China, Korea, huku akichachafya na Ufilipino. Na pamoja na hivyo, kukua kwa Japani kulikuwa ni tishio katika utawala wa Marekani, na ndiyo maana alivyoona Japani amejipambanua na kuonekana na nguvu, aliamua kutoa amri kwamba Japani ishambuliwe. Na shambulizi hilo lililoishangaza dunia lilifanyika Agasti 6 mwaka 1945, na shambulizi la pili lilifanyika tarehe 9, na Marekani ilifanya hivyo kushambulia majiji makuu mawili, yaani alishambulia sehemu muhimu ya Japan, lengo kuushusha Japani kutoka kuwa taifa kubwa na kulifanya dhaifu ndani ya muda mfupi. Na majiji yaliyoshambuliwa ni Nagasaki na Hiroshima. Marekani alikuwa anatumia atomic bombs, ambapo katika historia ni moja makombora hatari zaidi kuwahi kuwepo, yaani ni sophisticated and deadly weapons. Japo kuna hydrogenic bombs ambayo inasemekana kuwa ni balaa zaidi, ila pia kuna nuclear weapons ambayo ni mziki mwingine. Pia mabomu hayo yalijulikana kama Little Boy na lingine lilifahamika kama Fat Man. Majina hayo yalikuwa kama nickname, ila aina ya ndege zilizotumika kuangusha hayo makombora atomic zilijulikana kama B-29, wenyewe wanaziita bombers, ambapo moja ilijulikana kama Enola na nyingine ilifahamika kama Boxcar. Katika mashambulizi hayo hayo inasemekana kwamba walikufa wanajeshi zaidi ya 20,000 pekee, huku raia wa kawaida 129,000 katika jiji moja, na katika jiji lingine idadi ilipanda mpaka 226,000. Na hata hivyo shambulizi hilo lilipelekea kusitishwa kwa vita vya pili vya dunia, japo Japan hakuwa tayari kusarenda.
Mbali na kwamba Japani alikuwa ameshambuliwa, lakini kilichomfanya kukubali matokeo ni baada ya uvamizi wa Urusi kuanzisha vita tena kwa Japan, ambapo ilimfanya Mjapani achoke zaidi. Japo Japani ilikuwa na uwezo wa kuendelea na vita mpaka 1955 endapo asingeshambuliwa na Marekani na Urusi mfululizo, tena ndani ya miezi michache tu baada ya kushambuliwa na Nagasaki na Hiroshima. Ila itakumbukwa kwamba Japan alikuja kutangaza kusarenda na kuendelea na vita baada ya kugundua kwamba matokeo ya shambulizi la Marekani lilikuwa ni kubwa kuliko mwanzo. Lakini pia alishindwa kuendelea, maana aliamini kabisa kwamba Marekani angefanya hivyo tena endapo angekaidi, maana tayari Marekani na Uingereza walikuwa na makombora mengine ya atomiki 8 yenye ukubwa na uzito ule ule ambayo yalipangwa kuwashambulia mataifa mengine kama Italia na Ujerumani endapo angeendelea na vita. Maana Marekani alifanya hivyo kumsaidia Mwingereza ambaye alikuwa amelewa vikali katika vita hivyo vya pili vya dunia. Baada ya Marekani kufanya hivyo, dunia nzima ilibaki na shangaa na shambulizi kubwa la aina yake ambalo liliacha majonzi makubwa na kubadilisha msimamo wa dunia kwa ujumla wake. Kushambuliwa kwa Japani ni kitu ambacho kilikuwa kimepangwa na mataifa makubwa mawili, yaani Marekani na Uingereza. Lakini pia na Urusi alihusishwa katika kumwangusha Mjapani, na yeye Stalin alifanya hivyo kwa kumhofia Adolf Hitler ambaye alikuwa na mpango wa kuivamia Urusi baada ya kumalizana na Uingereza na Mfaransa ambao walionekana kuchoka miaka 1943-44. Kuna sababu nyingi sana zinaelezea kwa nini Marekani aliishambulia Japan. Lakini hata hivyo wachambuzi wanakwambia vita hivyo ni matokeo ya kile kilichojulikana kama friends will never let his or her friends to fight alone. Marekani alifanya hivyo kumwokoa Mwingereza na Mfaransa katika vita hivyo. Nitaelezea sababu nyingine katika mwendelezo wa makala hii. Katika historia ya dunia, Japani ni moja ya taifa lilisumbua kwa muda mrefu barani Asia, hata kabla ya kukua kwa Marekani. Japani ilikuwa tishio katika ukanda huo tangu miaka ya 1700 kwenda mwaka 1890 mpaka kufikia miaka 1940. Japani ilikuwa ni tishio kwa mataifa makubwa kama Uingereza na Marekani na Ufaransa. Hivyo kulikuwa na makubaliano mahususi kati ya Franklin Roosevelt akiwa kama rais wa Marekani na Winston Churchill kutoka Uingereza pamoja na Canada. Mkutano huo ulijulikana kama Quebec Conference, ulifanyika huko Canada katika mji wa Quebec, na mkutano huo ulifanyika kuanzia tarehe 19 Agosti 1943, huku lengo kuu likiwa ni kuimarisha ulinzi na kuboresha silaha zao. Na walipanga mambo mengi, lakini pia walikubaliana kuiangusha mataifa adui kwa Marekani na Uingereza kwa ujumla wao. Katika mkutano huo walikubaliana kuongeza nguvu na kutoa ushirikiano wa kipesa na kiteknolojia ili kuunda silaha angamizi, yaani atomic bombs. Wataalam na wajuvi wa teknolojia kutoka mataifa yote mawili waliunganisha nguvu kuunda makombora hayo hatari kwa ustawi wa ulimwengu. Waliamua kukusanya nguvu kwa ajili ya maadui zao. Walifanya hivyo ili kujikinga na kulinda maslahi yao hakika. Sasa walikubaliana hivyo, na kuanzia hapo ndipo nguvu ikaongezeka katika kuunda kombora kubwa na lenye nguvu ya kumwangamiza adui ndani ya muda mfupi. Hata hivyo, japo Uingereza chini ya Winston Churchill walikuwa na mpango mkakati wao wa kuunda mabomu ya atomic, ila katika ngazi za chini sana, na walikuwa na kile kilichoitwa Tube Alloys Project, ambayo na yenyewe ilikuwa na lengo hilo hilo la kuunda silaha hatari. Na walipoona kuna ugumu wa kuliunda kombora hilo, ndipo walipoamua kuunganisha nguvu, yaani Marekani na Uingereza, na kuunda makombora ambayo hayakupungua 12. Ndiyo hayo yalidondoshwa Nagasaki na Hiroshima. Mengine hayo 8 sijui yatatumika lini na yatatumika wapi. Japani asingepigwa bomu la atomic angeweza kusimama peke yake akipigana na superpowers hadi 1955. Maana alikuwa ni tishio na alikuwa amejipanga sawasawa. Na ndio maana Marekani iliona kwamba endapo angetumia nguvu za kawaida basi ingekuwa ngumu mno kumwangusha Mjapani.
Wakuu superpowers wakaona wafanye shortcut ili kurahisisha mambo na kumwokoa Mwingereza na Mfaransa kwenye vita vile. Na baada ya Uingereza na Mfaransa kuona hali imekuwa ngumu kuliko mwanzo, wakamwomba Marekani kwa niaba yao adondoshe atomic ambayo waliitengeneza wao wenyewe toka mwaka 1940. Lengo kuu la Marekani na washirika wake ni kile ambacho wazungu wanakiita to shorten war times. The world has already in miseries. Only USA was strong to take that decision. Hakika Japani alikuwa anatisha kwa kiasi kikubwa sana. Japani ilitawala zaidi ya maili mraba 5,000 mpaka Philippines, China yote, Korea na kadhalika. Alikuwa aende kukamata na New Zealand na alikuwa na vituo kadhaa kwa maelfu ya kijeshi. Japani ilivamia USA maeneo kadhaa kama kupiga manuari pale Pearl Harbor, Hawaii. Katika kuweka kumbukumbu sawa ni kwamba Franklin Delano Roosevelt alikuwa ni rais mzalendo hasa wa Marekani, akiwa kama rais wa 32 wa taifa aliyekufa kabla ya maangamizo ama mashambulizi ya Nagasaki na Hiroshima mwaka 1945. Kama nilivyoeleza ni kwamba mipango yote ya kuunda makombora hayo ilifanywa na Franklin Delano, lakini hakushuhudia ukamilifu na ushambuliaji wa makombora hayo. Kilichotokea ni kwamba aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Bwana Harry Truman ndiye aliyeapishwa rasmi kumalizia kile kilichobaki katika World War Second. Si mwingine ni Harry Truman aliyeamuru ndege zidondoshe mabomu mawili ya atomic ili kuilazimisha Japani kunyosha mkono na kusalimu amri na kuilazimisha Japani kuachia maeneo yote aliyokuwa anashikilia. Japani isingeweza peke yake kupambana na wakubwa wote hao. Kwa mahesabu ya kivita iliyopigwa baada ya Truman kumalizia kazi, alipokewa kijiti na Republican General Dwight Eisenhower mwaka 1953. Huyu mwamba ndiye aliyetunyongea mzalendo wa kweli Afrika, yaani Mkongomani Patrice Emery Lumumba ndani ya Kongo kwa kuipa CIA, shirika la kijasusi la Marekani, kuendesha operation ya kumua Lumumba walioipa jina la Operation Barracuda mwaka 1960. Baada ya Marekani na washirika wake kufanikisha azma yao ya kusitisha vita vya pili vya dunia kwa kuishambulia Japan kwa kutumia makombora ya atomic ambayo kwa wakati ndio yalikuwa hatari zaidi duniani, hayakuleta madhara tu kwa Japan, bali pia makombora hayo yalidondoshwa na Harry Truman yalibadilisha pia mtazamo wa dunia, sana sana mataifa makubwa kama Urusi, China, Ufaransa na Korea Kaskazini ambao walipata funzo kupitia makombora hayo. Kama Urusi baada ya kuona hivyo, na yeye alianza kutengeneza kwa usiri mkubwa silaha angamizi pasipo mataifa mengine kujua, na hali hii ilipelekea kuanzishwa kwa kile kilichojulikana kama Nuclear Army Race, ama kwa lugha nyepesi, mashindano ya uundaji wa silaha angamizi baina ya mataifa yenye nguvu duniani, ambapo hapo awali yalikuwa ni baina ya mataifa mawili tu, yani makubwa yenye nguvu duniani, yani Marekani pamoja na USSR. Haya mataifa yalishinda vikali katika kila nyanja, kila moja kutaka kuonyesha umwamba na undava kwa mwenzake. Hapo mwanzo mataifa ya magharibi baada ya kuunda kombora la atomic na kulikamilisha mwaka 1945, mwanzoni walimtabiria Urusi kwamba huenda na yenyewe ikapiga hatua ya kutengeneza silaha hizo za nyuklia au atomic kuanzia mwaka 1950, wakiamini kwamba kwa miaka 1945 Urusi hakuwa na uwezo huo na wala hakuwa na teknolojia yoyote juu ya mambo ya atomic ama nyuklia. Lakini Urusi waliunda mabomu hayo kwa haraka sana, na hii ni baada ya Marekani kushambulia Japan mwaka 1945. Na hii ilimfanya Putin na yeye awekeze kwenye kuunda silaha nzito nzito angamizi. Urusi waliishangaza dunia pale walipotengeneza bomu la atomic lilikuwa na uwezo mkubwa kuliko yote ya Marekani, yani Little Boy na Fat Man. Urusi alionyesha makombora yake angamizi rasmi na kuwafanya Marekani na Uingereza kuanza kuwaza namna gani wataweza kumzuia hapo baadaye. Makombora hayo ya Mrusi ambayo yalionekana kuwa hatari zaidi kwa wakati huo yalikamilika Agosti 29 mwaka 1949.
Na tofauti na mategemeo ya Marekani na washirika wake Uingereza pamoja na Ufaransa, kombora hilo lilijulikana kama Joy 1. Kilichokuwa kinaendelea kati ya Marekani na USSR ni kile ambacho wanahistoria walikiita Cold War, yani vita baridi, ambavyo vilikuwa pia vinachagizwa pakubwa na maendeleo makubwa katika uundaji wa silaha angamizi. Marekani baada ya kuona Urusi amekuja na kombora hatari zaidi kuzidi ya Nagasaki na Hiroshima, Marekani ndani ya muda mfupi walikuja na silaha nyingine ambayo ni hatari kuliko mabomu yote duniani kwa wakati, pengine na hata sasa, japo uvumbuzi unaendelea katika sekta hiyo. Marekani ilikuja na aina nyingine ya makombora ambapo makombora haya yanajulikana kama hydrogen bomb, na kwa mara ya kwanza ukamilifu wake ulikuwa ni tarehe 1 Novemba 1952. Baada ya Marekani kufanya hivyo, Umoja wa Kisovieti ulikuja na kombora lingine kama kujibu mapigo kwa Marekani, na kombora hilo hujulikana thermonuclear hydrogen bombs, ambalo lilikuwa hatari zaidi kuliko atomic ile ya Nagasaki na Hiroshima. Lakini yote hayo yalikuwa ni maandalizi makubwa ambayo yalikuwa yanafanyika, maana ilikuwa ni wazi kwamba kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kutokea kwa vita vya tatu vya dunia. Itaendelea.